Nekomoe komwa kiy okoi nafas eh?
KTN News tunaenda kupata taarifa katika tarubini ya KTN leo saa ni saa 6 kamili tunaenda kupata taarifa. Tunakaribisha siku ya leo mwaniaji wa urais ODM Raila Odinga na mwenza wake Martha Karua. Katika hapa kaunti yetu ya Bomet naye ambosi wote kanisa ya Katoliki. Baada ya kumaliza misa walikuja nje ya kanisa ili kufanya kampeni na akaomba kura, waseme ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 mpige kura awe rais wetu wa 5. Walihudhuria siku huu viongozi wenye wako ndani ya chama cha Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Raila Odinga is a good leader. Why? Because we are here today. Raila Odinga amefanya kazi hii Kenya hii. Methali nasema mwenye ana macho ambiwi tazama. Raila Odinga aliugombea kiti cha urais kwa 2007 akashindwa, akaenda opposition, akabatilisha katiba ya Kenya. Mpaka sasa Kenya inaendelea na usalama. Raila Odinga alitengeneza barabara ya Thika Road, Mombasa Highway, Kisii Road. Kura ya maoni ya Infotrack yasema Raila amepita Ruto katika huko marufuku ya 3. Maoni yaweka Raila kivuko mbele ya Ruto. Kaunti zitakazoamua ushindi wa urais kulingana na Infotrack ni Tana River, Lamu, Kwale, Turkana, Narok, Kajiado, Samburu, Nakuru, Pokot Magharibi, Bungoma na Trans Nzoia. Mwaniaji urais muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga anaongoza kwa umarufuku uchaguzi mkuu wa Agosti unapoendelea kukaribia kulingana na maoni ya Infotrack. Kura ya maoni Infotrack yasema Raila atashinda uchaguzi ukiendelewa leo. Raila Odinga
Haya, bas. Alioi.
Alifungwa korokoroni 1984 akitafuta haki ya Wakenya ya demokrasia. Alifungwa korokoroni miaka 7 akitafuta haki ya demokrasia. Sina mengi la kusema, naambia baba utakuwa rais wa 5 wa Jamhuri wa Kenya leo.
Alioi.
Jina langu ni Gideon Sang, niko katika shule ya Chebongi Primary School. Niko na umri 16.
Alioi. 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 Haya. Haya.
All right. Asante.